Siku ya 20 tangu tumeanza mwezi wa sita, namaanisha leo ni siku ya Jumanne, na naitwa Harris Kapiga. Hapa ni Clouds TV ambapo sasa tunakuwa sote katika Clouds Habari. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli ameanza ziara ya siku 3 mkoani Pwani ambapo atazindua viwanda na kutembelea miradi ya kimaendeleo. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Katika ziara hiyo, Rais Magufuli amewataka watendaji wote kujitathmini wamewafanyia nini wananchi katika uongozi wao, huku akiahidi kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kufanya vitendo vya kifisadi.
Tumepata posho vya kutosha miaka iliyopita. Kama ulichelewa kupata posho wakati huo, wakati huu ni kwa kufanya kazi. Tunataka turudishe matunda kwa wananchi. Na ndiyo maana hata safari hizi nimezipunguza, nimezifuta kabisa. Hata mimi ndugu zangu nimeshaalikwa mialiko mingi tu, zaidi ya 50 na kitu 60 ya kwenda nje, lakini siendi. Mimi humu humu kwanza nipasafishe.
Katika hatua nyingine, mke wa Rais Mama Janet Magufuli amekabidhi vyakula kwa vituo 8 vya kulea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu kwa ajili ya sikukuu ijayo ya Eid el-Fitri. Akikabidhi vyakula hivyo kwa uongozi wa vituo hivyo, Mama Janet amewaomba viongozi hao kuwafikishia salamu zake watoto yatima na waishio katika mazingira magumu, hasa katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Nimeona tugawane hiki kidogo nilicho nacho, nikasema niwakumbuke na ndugu zangu hawa. Basi nikaona nikilete hapa kwenu mbele leo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Akipokea vyakula hivyo kwa niaba ya vituo hivyo, mlezi wa kituo cha kulea watoto yatima cha New Life cha Boko jijini Dar es Salaam ametoa shukrani zake.
Mheshimiwa Mke wa Rais Mama Janet, nasema asante sana, asante sana. Mungu akubariki na familia yako. Mungu akubariki pamoja na mzee wetu na Tanzania wote kwa ajili ya kupokea msaada huu kwa kuwafariji watu yatima na wenye mazingira hatarishi.
Msaada uliotoa leo ni mwendelezo wa wewe kujitoa katika jamii, kwani umekuwa ukiwasaidia sana wale wenye mahitaji maalum, hasa wazee wenye ulemavu utokanao na ugonjwa wa ukoma.
Vyakula vilivyotolewa na mke wa rais ni sukari kilo 2000, mchele kilo 2000 pamoja na tende kilo 800.